Kwa majina mimi naitwa Simon Kanyuto Kimani, mwakilishi wodi ya Marumanet. Mimi wodi yangu inawakilisha sub county ya Nyahururu na Laikipia West. Na shida yangu iko shida moja tu yenye niko naye Laikipia West sub county, mahali nawakilisha Muhotetu division, ambapo shule zetu zimekosa elimu kabisa. Ni naomba waziri wa elimu Ezekiel Machogu, tafadhali kuja mashinani ujue hapa sio kuzuri. Imani 77 wana 31 wana. Ukiangalia transition kutoka primary school, mtoto anatoka primary school akiwa na zaidi ya alama 200. Akija secondary ndio mambo inaharibika, tunapata anapata hii. Hapa kuna shida. Na ningesema hapa waziri wa elimu, ukiingia mashinani utakuja kujua shida mahali iko. Nimefuatilia kiasi mpaka mwalimu ananiuliza, kwani shida yako na performance ya shule ni gani? Mimi ombi langu, mtoto wakati unapelekea shule, tungependa mtoto afanye vile inafaa. Nilipata hata walimu wa fulani waliniambia wao hawana shida, hata wakitolewa hapa wanapelekwa shule nyingine, wao hawajali ile performance inafanyika. Na ndio naudhika, nasikia nimeaibika zaidi.
Niko na huzuni kwa hii shule na watoto wetu, kwa sababu watoto tunaona wanasoma na sisi tunafanya mambo ile tunastahili kufanya, lakini mtoto unaona ni hii tu analeta kwa nyumbani. Sasa tukashindwa, shida hii inatoka wapi? Na kuna walimu na wanasoma kutoka Monday mpaka Saturday. Sasa tungetaka kujua hii shida inatoka wapi? Na walimu watuambie shida inatoka wapi kwa watoto. Watuambie tujue. Kwa sababu nyumbani mimi nafanya ile mimi nastahili kufanya, ndiye mtoto wangu awe akisoma. Sisi inatugusa hata ukisikia kwa wale wengine wanasema hivyo. Tuna huzuni kwa sababu kutoa pesa, unajua hatuna kazi ingine tunafanya, ni kutafuta pesa ndiye mtoto huyu asome na ndiye akue ako tu kwa darasa. Sasa tunashindwa na pesa tunatoa, kile kinaingilia ni nini?